Imamu Nawawi katika hadithi 40, katika 40 an-Nawawi katika hadithi ya 19, hadithi inasimuliwa na sahaba huyo Abul Abbas ambaye tayari tumeshamweleza amefariki mwaka wa 51 na amezikwa Taif. Tumeshaeleza katika vipindi vilivyotangulia, unaweza ukavirejea katika 40 an-Nawawi. Abdullah ibn Abbas anasema kuntu khalfa an-nabiyyi yawma, siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akaniambia, ya ghulamu, wewe kijana. Ya ghulamu, wewe kijana. Na ghulamu ni kijana wa namna gani? Ni kuanzia miaka 15 mpaka 16. Ya ghulamu, ewe kijana, wewe mtoto wewe. Inni uallimuka kalimatin, mimi ninataka nikufundishe maneno, nataka nikupe ushauri, nataka nikupe nasaha, nataka nikuwaidh. Waadhi wenyewe ni huu, alipewa Abdullah ibn Abbas, napewa mimi na wewe. Alimwambia nini? Alimwambia ihfadhillaha, muhifadhi Allah kwa kuyaacha mabaya aliyoyakataza na kuyafanya mema aliyoyaamrisha. Yahfadhuka, yahfadhuka, naye Allah atakuhifadhi. Hilo la kwanza. La pili akamwambia ihfadhillaha, muhifadhi Allah, tajidhu tujahaka, utamkuta mbele yako hivi. Mtume akamwambia idha saalta, utakapotaka kuomba shida yako yoyote, fasalillaha, muombe Allah. Wa idha sta'anta, na utakapotaka msaada wa aina yoyote, fasta'in billah, omba msaada kwa uwezo wa Allah. Walam, jua wewe kijana Abdullah ibn Abbas, anna al-ummata, kwamba hakika kundi la watu, umma wote, dunia nzima wajikusanye, ama wanafamilia, kwamba ndugu yetu huyu jamani ana tatizo, tunamsaidiaje? Law ijtamaat ala an yanfa'uka bishai'in, hata kama watakutana wakunufaishe kwa kitu, wakunyanyue maisha yako, lam yanfa'uka, hawatoweza kukunufaisha, illa, isipokuwa bishai'in, bishai'in, kwa kitu, qad katabahu Allahu laka, Allah alishakuandikia. Lakini wao kwa wao, wao kama wao, kama Allah hajakuandikia jambo. Chukua mfano, wanafamilia tunakutana pamoja kwamba jamani, huyu mwenzetu anahitaji msaada, mnasemaje? Bwana, wewe una biashara, wewe una ofisi fulani, wewe bwana, huyu bwana amesoma, ana cheti, huyu bwana amesoma lakini hataki kuingia huko kwenye nini, anataka ingia kwenye kazi fulani. Sawa, tunakutana au tunachangishana, huyu anatoa 100,000, mwingine 50,000, mwingine 10,000, mwingine milioni, mpaka anapewa mtaji. Bana, mtaji huu tafuta frame na biashara, anza. Angalia Allah Mtume anavyosema, wa'lam, jua, naomba ujue kuanzia leo. Na aliambiwa Abdullah ibn Abbas hayupo duniani, nipo mimi na wewe sasa. Na maneno haya yataendelea kufanya kazi mpaka kiyama. Wa'lam, jua Abdullah ibn Abbas, na mjue nyinyi Waislamu, anna al-ummata, hakika ya watu, anna al-ummata, hakika ya watu, law ijtamaat, hata kama watakusanyika. Kwa nini wamekusanyika? Ala an yanfa'uka bishai'in, ili wakunufaishe, wakusaidie, wakuinue kwa chochote, na wewe maisha yako yawe mazuri. Lam yanfa'uka, hawatofanikiwa kukunufaisha chochote, illa, isipokuwa watakunufaisha bishai'in, kwa kitu, qad katabahu Allahu laka, Allah amekuandikia kikunufaishe. Lakini kama Allah hajaandika, ndipo pale unamkuta mtu anasaidiwa na wanafamilia.
Wanampiga tafu, hamna chochote. E bwana, vipi, mbona kazi haziendi? Wallahi sijui. Sawa, anaingizwa kwenye ofisi fulani, anafanya, hamna kitu. Kwa sababu gani? Illa bishaiin qad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa kitu ambacho Mungu amekuandikia. Mtume akasema tena, wa inijtamau, hata kama watakusanyika hao watu wote wakusanyike, ala an yadhuruka, wakudhuru, wamepanga mikakati kwamba huyu bwana amekuwa ni tatizo, aondolewe. Bishaiin, wakudhuru kwa chochote, lam yadhuruka, hawatoweza kukudhuru, illa bishaiin qad katabahu Allahu alaika, isipokuwa kwa jambo ambalo Allah ameshaliandika watakudhuru, lakini Allah kama hajaandika hawakudhuru. Mtume akamwambia, na mimi nakwambieni kupitia Kishki TV, rufiatil aqlamu, kalamu ziliyoyaandika haya zishasimama, kazi yake zimeshafanya. Wajaffati suhufu, na karatasi zilizoandikiwa haya yatakayokutokea ama hayakutokei imeshakauka. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii ipo katika Sunan Tirmidhi, hadithi 5116. Wasahahu Sheikh Al-Albani. Hiyo ni katika Sunan Tirmidhi. Ndio maana akasema rawahu Tirmidhi. Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahih. Riwaya nyingine hadithi kwa riwaya hii isiyokuwa kwa Tirmidhi, ile ni riwaya ya Tirmidhi. Riwaya isiyokuwa kwa Tirmidhi, Mtume alimwambia Abdullah ibn Abbas, ihfadhillaha tajidhu amamaka. Katika riwaya ya Tirmidhi alimwambia ihfadhillaha tajidhu tujahaka. Katika isiyokuwa riwaya ya Tirmidhi, ihfadhillaha tajidhu amamaka. Kwa Tirmidhi, ihfadhillaha tajidhu tujahaka. Nadhani hapo umenielewa kwamba katika riwaya isiyokuwa Tirmidhi Mtume alimwambia Abdullah ibn Abbas, muhifadhi Allah, muogope Allah, utamkuta mbele yako. Mtume akamwambia taarraf ila Allah, la ilaha illa Allah. Hebu tukumbuke hili, tukumbuke hili, huwa tunajisahau sana sana sana. Msikilize Mtume alivyomwambia Abdullah ibn Abbas, na mimi ninakufikishia wewe, mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, ni tajiri si tajiri. Sikiliza Mtume anavyosema, taarraf, jipendekeze. Ukitafsiri utasema taarraf ila Allah, jitambulishe kwa Allah. Lakini taarraf ila Allah, jipendekeze kwa Allah, firrakhai, wakati wa mambo yako yapo safi. Wakati mambo yako yapo safi, kazi zako zinakwenda vizuri, afya yako ni nzuri, kazi zako ni nzuri, kila unachokifanya Allah anakuwekea sawasawa katika kazi zako. Taarraf, tahabbab, taqarrab, jikurubishe kwa Allah, jipendekeze kwa Allah. Firrakhai, wakati wa neema, mambo yako ni super, una afya, una afya, upo kazini, umeshastaafu eti ndio mambo yako yamekuwa mabaya, hayaendi vizuri. Vipi sasa? Dua, dua, toa sadaka. Taarraf ila Allah. Jamani, tunapokuwa na neema tujipendekeze kwa Allah, tutoe sadaka, tufanye khairat, tufanye ibada, tusali, tusali. Una madaraka, wakati una madaraka ya kuanzia ngazi ya juu hata ya urais mpaka kuja ngazi ya mjumbe wa nyumba kumi. Wewe ni shekhe, ni alim, wewe sijui ni mkurugenzi, sijui ni daktari, sijui ni afande cheo gani. Taarraf ila Allah, jipendekeze kwa Allah, jiweke kwa Allah. Yaarifuka fi shidda, wakati wa shida atakujua. Mambo yako yakiharibika, unaambia Allah, unajua nilivyokuwa nafanya ya Allah, mambo yangu yameharibika, nimekosa kazi, nimesimamishwa kazi, nimefanyiwa fitna, lakini Allah ilipokuwa mwenyewe unanijua ya Rabbi, ikifika wakati wa swala na sali, ya Rabbi nilikuwa natoa sadaka, ya Rabbi. Mungu anajua ni kweli ulifanya hivyo. Yaarifuka fi shidda, Allah atakujua, Allah atakujua. Hapa nataka kuwaambia wale ambao mnaokuja kuswali misikitini baada ya kustafu, mshapoteza, mmestaafu, shakusanya mafao yako, mengine yanaendelea kwisha, ndio unakuwa mtu wa msikitini. Sawa, Mungu anakupokea, lakini ilipokuwa mambo yako yako safi, oya oya, ulifanya nini? Ulimkurubia Allah ulipokuwa na afya? Watu wana like, viewers wana share, wana comments per day, unakuta una viewers kwa siku. Yani ikiingia tu jambo lako kwenye mitandao, watu wana share karibuni 2000, 3000 mpaka 200,000 wana share kuhusu wewe. Sawa, pale ulikuwa huna time na Allah, lakini sasa unafika pahala hata watu wakikuona kwenye mtandao wanatema mate, hawashai chochote. Huna viewers, viewers wako aliyobakia mmoja tu, Ibilisi tu. Utafanya nini? Mtume anamwambia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, taarraf ila Allah, taqarrab ila Allah, tahabbab ila Allah, jipendekeze kwa Allah, kuwa karibu na Allah, fi rakhai, wakati wa mambo yako yapo sufa, yaarifuka, Allah atakujua, fi shidda. Mtume akamwambia Abdullah ibn Abbas, waalam, sikiliza kijana, anna ma akhtaaka, anna ma, hakika ya jambo lolote, akhtaaka, limekukosa kosa, lam yakun liyusibak, lisingelikupata. Yani unateleza kidogo, sema chwa, bismillah, emane, chupu chupu, ningelianguka hapo. Mungu ashapanga usianguke, lakini uyumbe yumbe kama umejikwaa hivi. Mtume akamwambia wama, na jambo ambalo asabaka, limekupata, lam yakun liyukhtiuk, lisingeli, jambo ambalo Mungu amepanga likupate litakupata. Ndio maana wanasema mtu ambaye Mungu ameshapanga awe maskini ni maskini tu, atahangaika sana, lakini maskini tu. Lakini kuna mtu ambaye Allah ameshapanga, anaswali haswali, ana ibada hana ibada, tena mpuuzi kweli kweli, mambo yake supa, kila kitu ameandika Allah. Waalam, jua, anna nasra, kwamba hakika mafanikio yote maa sabri, yanakuja pamoja na subra. Subra ni chungu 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 sana, tena nzito kuliko kilo zote duniani. Lakini subra ni nyepesi mno kuliko hata ubao wa ndege. Lakini subra huwa ni tamu sana, na ukifanya mchezo kama si taufiki ya Allah, inapokuwa mambo yamenyooka, unaweza ukamtukana hata Mungu na mtume. Unaweza kumwambia kwendeni huko bana. Nyewe wakati mimi napambana sana mambo yangu, nyewe mliko wapi? Eti mnakuja kunieleza habari ya Mungu, Mungu. Kweli Mungu yupo, lakini nyewe mnajua nimepambana vipi. Mwanadamu wewe baba, ha? Kuna leo na kesho. Mungu anaweza akakukatia kona tu hapo. Hapa hapa kwenye kona akakubana. Utatafuta dua zote. Waalam, jua kijana, anna nasra, kwamba hakika ya mafanikio, ushindi, maa sabri, uko pamoja na nini? Na subra. Mtume akamwambia wa anna alfaraja, na hakika ya faraja, mambo kunyooka, mafanikio, ma'al karbi, huwa yanakuja pamoja na matatizo. Unaweza kuona pambana mambo, unapambana unapambana unapambana, mambo yananyooka. Sababu hivi hivi tu, kwa mfano uitwe shekhe hivi hivi tu, yani hivi hivi haraka haraka tu uitwe shekhe. Ndio maana mashekhe mitaani wanakuwa wengi sana, kila mtu shekhe, kila mtu shekhe, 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 mufti wetu mtaani huyo, huyo ndio imamu. Ukimwangalia imamu mwenyewe alifataa befata zero. Ukimwangalia mtu mwenyewe kiki nyingi sana, ana al-usulu thalatha bas, na babu majaa fi ittibai ilm, bas kiki nyingi sana.
Lakini anataka aitwe shekhe. Wewe mfano kila mtu anataka aitwe Ronaldo, ha? Au Ronaldinho au Messi. Messi, ha? Yani anaona raha kiitwa Messi. Huo mpira wenyewe akipigiwa pasi unaweza kumkuta anapigia vidole, hajui chochote. Lakini siku zote Mtume anasema wa anna alfaraja, hakika ya faraja, mambo kunyooka, kufunguka, ma'al karbi, yanakuja pamoja. Yani mambo yanaponyooka na matatizo wako pamoja. Mtume akasema wa anna ma'al usri yusra, na hakika pahala kila penye uzito pana wepesi. Akhrajahu Ahmad, hadithi ipo katika Musnad Ahmad, imesimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Katika takhriji ya hadithi hii wakasema wanzur, vile vile tazama, kuna kitabu kinachoitwa Dhilalul Janna, Dhilalul Janna fi takhriji sunna lil Albani. Kuna kitabu kinachoitwa Dhilalul Janna fi takhriji sunna lil Albani, ni hadithi ya hadithi ya 315 316. Hapa tunapata mafundisho kwamba yanayomtokea mwanadamu yapo. Kwanza, anna man hafidha Allah hafidhahu, anayemuhifadhi Allah, Allah atamuhifadhi. Na mulatafatu nabii liman huwa dunahu, huruma ya mtume kumwita anapomwita yule aliyoko chini yake, ya ghulam, kama vile unamwambia mimi namuita, kama mimi namuambia alo dogo, njoo. Ukiitwa dogo usione noma, si kama vile vile Kiarabu kuitwa nini dogo, eh? Sawa, dogo kitu cha kawaida sana. Kwa mfano mimi namuita Yahya, namuita Yahya dogo, sawa. Ah, Sheikh Rusaganya utanitaje mimi dogo? Mimi sio dogo bana. Ah, we ni dogo kwangu, mimi ni mtoto mdogo. Sawa. Mulatafatu nabii liman huwa dunahu haithu qal ya ghulamu inni uallimuka, pale alipomwambia kijana, mimi nataka nikufundishe. Fundisho lingine, yambaghi liman alqa kalaman dha ahammiya an yuqaddima lahu ma yujib laftul intibah. Inatakiwa kwa mtu ambaye anataka kumwita mtu, kumwambia mtu jambo muhimu sana, atumie sentensi ama atumie maneno ambayo yatamfanya awe makini na kile anachotaka kuambiwa. Mtume alimwambia ya ghulam, dogo we. Sawa. Na kuna wakati mwingine unaweza kumshika bega, baba, sikiza nikwambie. Yaani unamshika mtu bega alafu anakuwa makini anakuangalia namna hii. Sawa. Ama anakuwa makini anakuangalia. Fundisho lingine, anna man adaa Allah adaahu adaa dina Allah, yoyote atakayempoteza Allah amepoteza dini ya Allah. Fa inna Allaha yudhi'uhu wa la yahfadhuhu, naye Allah atamtelekeza wala hatumuhifadhi. Fundisho lingine, anna man hafidha Allah hadahu wa dallahu ala ma fihi alkhair, anayemhifadhi Allah, Allah atamuongoza na atamuelekeza katika mambo ambayo yana khair. Wa anna man lazama hifdha Allah lahu yamnauhu min ash-shar, na mtu ambaye anayemhifadhi Allah na akawa pamoja na Allah, Allah anamlinda na mengi. Fundisho lingine, anna al-insana idha ihtaja ila ma'unatin, mwanadamu anapohitaji msaada, falyastain billah, amuombe Allah. Wala mania an yastaina bighairi llah mimman yumkinuhu an yuinahu, si vibaya mtu kumuomba mwanadamu jambo ambalo mwanadamu analiweza. Kwa mfano Mtume aliposema sallallahu alayhi wasallam, aliposema watuinu rajula fi dabbatihi, na umsaidie mtu kuhusu mnyama wake, fatahmiluhu au fatahmilahu alaiha, unambeba juu ya mnyama wako, yani unampa lifti, Au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaqa, ama mtu unamwona na kitu kizito anataka kunyanyua, vipi bana, ngoja tusaidiane, shika huko, shika huko, unamsaidia, ile ni sadaqa. Kuna mambo ambayo kwa mfano mimi nataka kumpiga mzinga Jamaan au Yahya, nataka kumpiga Yahya mzinga au nampiga mzinga mtu mwingine vile. Sasa katika kumpiga mzinga naambia bana, je, jamani, naomba buku tatu hapo. Jamaan akinipa basi Mungu alishapanga kwamba lazima anipe, na Allah alishapanga ipo siku nitampiga mzinga. Lakini Jamaan kama ile hela hana, Allah alishapanga kwamba ipo siku Jamaan atapigwa mzinga na huyu bwana Rusaganya atakuwa hela hana siku hiyo, na ipo siku nitampiga mzinga na hela anayo, ataambia bwana la, hela ninayo lakini na mambo mengine na mimi mwenyewe amenikalia hapa. Ina maana kwamba Mungu hajapanga ampe. Hivi ndivyo mambo ya Allah yanavyokwenda. Hapa tunapata fundisho tasliyatul abd, analiwazwa mtu inapotokea matatizo. Yakitokea matatizo basi sawa, mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna mambo mengine ya kujitakia. Kwa mfano wewe unakuwa cha pombe, unapiga oxygen. Sijui kama mnaifahamu oxygen. Kwa wale watu wa mitandao wanafahamu oxygen. Oxygen ni bangi. Hilo ndio jina hilo, washikaji wanaita hilo. Wao unavuta bangi mpaka unakuwa chizi. Sema mipango yake bana, Mungu amepanga hii. Amepanga wakati umepiga oxygen mwenyewe bana. Ha? Au mtu kafumaniwa. Kafumaniwa huyo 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 huyo, alafu mmegandana. Alafu anasema Mungu alishapanga bana. Wallahi mimi nilitaka kuacha uchafu lakini Mungu amepanga tumefumani. Hajapanga Mungu, ni kwamba wewe Mungu ametaka kukudhalilisha. Mungu ametaka kukudhalilisha. Hapa Muislamu anafundishwa kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo linawezekana. Fundisho lingine, anna kulla shay'in maktubun muntahi minhu, kila kitu kimeandikwa mwisho wake. Faqad thabata ani nabii, imethibiti kwa mtume. Mtume amesema anna Allaha kataba maqadira alkhalqi, hakika Allah aliandika, Allah ameshaandika makadiru, kadari zitakazowapata wanadamu, qabla an yakhluqa samawati wal arda bi 50,000 sana, kabla Allah hajaumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000 tayari wanadamu tushaandikiwa makadiri zetu. Riwaya nyingine inasema anna al-insana idha ta'arrafa ila Allah, hakika mwanadamu anapojipendekeza kwa Allah, bitaatihi fi siha, akamtii Allah wakati ana afya, warraha, anamtii Allah wakati mambo yake yapo safi, mambo yake yamenyooka, anatoa sadaka, anafanya khairati. Arafahu Allahu ta'ala fi hali shidda, Allah atamjua katika wakati wa matatizo. Wa aanahu, atamsaidia. Wa azala shiddatahu, Allah atamuondolea matatizo yake. Hapa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuishie hapa mpaka tutakapokutana tena kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi chetu cha 29 au 30 kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.